Karibu wapenzi watazamaji kwenye kanda hii, ninaomba tuweze kuangazia jinsi ambavyo vijana wa Gen Z waliweza kufika upande wa JKIA International Airport. Then kutoka hapo tuweze kuona mabadiliko ambayo yaliweza kushuhudiwa upande wa JKIA, hata watu ambao wanaishi upande wa Pipeline pamoja na utawala. Kama mko hapa mnaweza mkatuambia, you can bear me a witness. Tukianza hii leo, nilikuwa nimewajuza kwamba vijana wa Gen Z walikuwa wamepanga kufika upande wa JKIA. Walikuwa wamesema kwamba wanapeleka maandamano yao pale ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali inaelezea mbona iliweza kuuza JKIA kuelekea upande wa India. Of course vijana hawa walifika, yani walihakikisha wamefika. Mtu asikudanganye eti hawakufika, walihakikisha wamefika hata nje ya JKIA. So kuna vijana ambao waliweza kupitia upande wa Pipeline. You can tell me that from upande wa Pipeline to JKIA is around 300 to 400 meters. So wakatoka pale wakafika karibu na ua, yani fence. Unaelewa kwamba upande wa JKIA fence huko bwana ni tight. Kipindi ambapo waliweza kuonekana wamefika pale, maafisa wa polisi walianza kufiatua risasi ambazo ni live. So ikabidi vijana wa Gen Z wakarudi, but walisema kwamba at least tulifika pale. Kitu ambacho nitafanya, nitakuwekea hiyo kanda, but I will mute the voice. Nitaweza kureduce sauti kwa sababu you know very well that YouTube haitaki makelele, YouTube haitaki milio ya risasi. Mtu asikudanganye eti hawakufika, walifika pale na sauti zao zimekwisha sikika. Endapo William Ruto hataweza kusikia, haya ndiyo yatakuwa yanaendelea hapa nchini. Endapo William Ruto hata keti chini aweze kuangalia taswira ambayo imeweza kutokea hii leo na aweze kutafuta njia ambazo zitatatua haya matatizo ili kuweza kupoesha maandamano ya vijana wa Gen Z. Expect this every week on Tuesday. Trust me. Because waliweza kufika upande wa JKIA nje, lakini wakarudishwa, ndio hatujakataa. Lakini historia iliweza kuandikwa haje, walifika nje. Kuna kitu ambacho nimeweza kushuhudia, nimeweza kukiona mabadiliko fulani ambayo yaliweza kushuhudiwa upande wa JKIA. Hicho ndicho tunaomba tuweze kukiangazia. Ninaomba niweze kugeuza kutoka kwa lugha ya Kimombo mbio mbio kuja kwa Kiswahili, mtaniruhusu. Kuna mfanyakazi kutoka upande wa JKIA ambaye ameweza kutoa intel. Ametuma intel mahala fulani, akaniambia hivi, Mr. Eagle 8, mnamo siku ya Jumanne tarehe 23 Julai mwaka 2024, leo ni tarehe 20 ama 24 ama 23, leo ni tarehe 23 mwezi wa Julai mwaka 2024, ananiambia kwamba katika uwanja wa ndege, mtaniruhusu kwa sababu ukiona nimesita sita anajaribu kugeuza kutoka kwa lugha ya Kimombo kuja Kiswahili. Ananiambia kwamba kutoka kwa, yani ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hii leo kuliweza kushuhudiwa mabadiliko makubwa, na mabadiliko haya yaliweza kusababisha services zikareduce, zikapungua upande wa JKIA, yani the Jomo Kenyatta International Airport, a vital aviation hub in the region, experienced a significant drop in activity levels on Tuesday. Yani ananiambia kwamba huduma ziliweza kupungua totally. Unajua JKIA inatumika kama uwanja mkubwa hapa nchini. Waachana na Mombasa Airport, waachana na Eldoret, waachana na Kisumu. Those are domestic. Lakini sasa JKIA ni kubwa.
Lakini hii leo waliweza kushuhudia mabadiliko ambayo yaliweza kushuhudia mapungufu ya huduma. Akaniambia kwamba hivi, ananiambia kwamba baadhi ya ndege ambazo zilikuwa zinapaswa kuweza kutua upande wa Jomo Kenyatta International Airport zililazimishwa, zingine zikaelekezwa Mombasa, zikaelekezwa Eldoret, zingine zikaelekezwa upande wa Kisumu International Airport. Why? Because maandamano yalikuwa anticipated kwamba huenda yakafika pale. Security reasons, waliweza kuogopa kwamba there might be some security reasons. Kwa hivyo usimamizi wa JKIA kuanzia mwendo wa saa 5 hapo wakalazimika kuelekeza ndege kuelekea upande wa Eldoret, Kisumu na Mombasa. Kwa hivyo activities nyingi ambazo huwa zinashuhudiwa upande wa JKIA ziliweza kupungua. By the way, nimezungumza tangu asubuhi mpaka hata nimechoka. Mnajua kweli sijakula hata lunch. Niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba ninawapasha, kwa sababu hizi mainstream zilikuwa zimefungiwa. Mimi niko hapa kuweza kuhakikisha nawapasha. Nimezungumza bana, simtuma hata machungwa, nimezungumza mpaka koo ni uchungu, simtuma hata machungwa. So akaniambia hivi, despite the tight security measures both within and around the facility, a few vehicles could be seen entering and moving out. Unajua kuna wale ambao tumeweza kufika uwanja wa ndege. Kuna kipindi ambapo nimetoka hapa nikaenda nikafanya kazi upande wa Qatar 1 year, tena nikarudi. Wa wale ambao tumeweza kufika upande wa JKIA, unakuta kwamba utaweza abiri gari ya Uber ikuchukue mpaka ndani ya airport. Unanielewa? Hiyo hii leo haikukua. Wachache walikuwa wanaingia na wengine wachache wanatoka. Magari mengi yaliweza kuzuiliwa. Unanielewa? So akasema kwamba one of the most noticeable changes was the absence of the characteristic rolls of planes landing and taking off, which was uncommon for the JKIA. Furthermore, there were reports that some flights had been diverted to other airports such as Mombasa, Eldoret, and Kisumu for security reasons. Access to the airport was heavily restricted, with only Kenya Airports and Kenya Airports Authority staff enjoying easy passage. Sources noted that those from other companies were required to produce their passes for clearance. Sitaki tuweze kwenda mengi kwenda chini kwa sababu mengi yanafanana. So huyu anatuambia kwamba kitu ambacho kilikuwa kimeonekana tangia mwendo wa saa 4 asubuhi mpaka sasa hivi jioni ni kwamba kulikuweko na upungufu wa ndege ambazo zilikuwa zinaingia na kutoka, kwa sababu uwanja wa ndege wa kimataifa kama vile JKIA 24/7 ndege zinaingia zinatoka. In every 10 minutes unapata kwamba ndege zinaingia na kutoka. Watu ambao mnaishi upande wa Utawala mnaweza mkaniambia, kwa sababu ukiwa upande wa Utawala unasikia tu ndege ikipita juu ya paa ama ingine ikitua. So huyu anatueleza kwamba one of the common observation ilikuwa ni kwamba ndege ziliweza kupungua zenye zilikuwa zinakuja na zenye zilikuwa zinatoka. Ni kwa nini? Ni kutokana na maandamano ya vijana wa Gen Z. Endapo Rais William Ruto angetatua haya ambayo yaliweza kuwafanya vijana wa Gen Z kuandamana, hatungeshuhudia kitu kama hichi. Hatungeshuhudia kabisa endapo Rais Ruto angeweza kulitatua hili. Mfano, awafute kazi wale ambao aliweza kuwarejesha, akina Kithure Kindiki, akina Aden Duale, Soipan Tuya pamoja na wengine. Endapo hangeweza kuwarejesha vijana wa Gen Z, hawangeenda upande wa airport. Number 2, endapo Rais Ruto angetoa documents wakishirikiana na aliyekuwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen pamoja na usimamizi wa Kenya Airports Authority Kositany Caleb waweze kutoa hizi ripoti ambazo zinasambazwa na vijana wa Gen Z kwamba wameweza kuuza airport kuelekea upande wa Adeni, Upande wa India waweze kutoa hizo papers ambazo vijana walikuwa wanataka, hatungeshuhudia upungufu wa ndege ambazo zinaingia na kutoka. Na sote tunajua kwamba kipindi ambapo ndege zimeweza kupungua kukuja na kutoka, airport imeweza kumake loss pamoja na Kenya imeweza kumake loss. By the way, hata tukimake loss, kwa sababu ukiweza kuangalia hizo pesa zinaenda kwa Adani, zinaenda kwa hiyo farm, kwa hiyo kampuni ambayo iliweza kuuziwa airport. So kama Rais Ruto angeweza kusolve haya mambo mawili, kuacha asiwarudishe akina Soipan Tuya, akina Kithure Kindiki, Aden Duale kazi, pamoja na aweza kutoa hizo documents ambazo zilikuwa zinaonyesha jinsi ambavyo Kenya waliweza kuuza Jomo Kenyatta International Airport kuelekea India, vijana wa Gen Z hawangeandamana. Unanielewa? So endapo President Ruto anataka aendelee kushuhudia haya ambayo yameweza kutokea hii leo, wacha kabisa asitatue chochote. Yeye asizungumze chochote. Akitaka haya maandamano yaendelee, asitatue chochote. Lakini kama anataka haya maandamano yaweze kuisha hapa nchini, atatue hayo yenye Wakenya wanasema. Mfano, awafute kazi akina Soipan Tuya, Kithure Kindiki, Aden Duale, Rebecca Miano, Davis Chirchir. Vile vile amalize corruption. Vile vile amalize kitu ambacho kinaitwa mismanagement and misuse of Kenyan taxpayers money. Vile vile aweze kumaliza kitu ambacho kinaitwa overborrowing, overtaxation. Akimaliza hayo, hautaona maandamano. In fact, vijana wa Gen Z watamwachia nafasi yao aweze kufanya kazi yake jinsi ambavyo anataka. Sitaki nizungumze mengi kwa sababu nimezungumza mpaka koo limeisha mate. Let's meet to the next video.